Leo tarehe 30 Disemba ni sikukuu ya familia takatifu. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu ni chimbuko asili ya familia zote za Kikristo na taifa lote la Mungu. Yesu, Maria na Yosefu waliishi pamoja, walisali pamoja na walifanya kazi pamoja, wakilenga kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yao. Familia ni muungano wa baba na mama na tunda litokanalo na upendo wao kama zawadi ya Mungu ni watoto. Familia ni mpango wa Mungu na sio mpango wa kibinadamu. Mungu alipowaumba Adamu na Eva, aliwaambia zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha familia. Aliwashirikisha wazazi wetu wa kwanza kazi ya kuendeleza uhai. Mungu angeweza kuwaumba wote pasipo kuhitaji ushiriki wetu, ili kwa upendo wake ametunukia mwanadamu heshima hii pekee ya kuumba kwa upendo kama yeye alivyoumba kwa upendo. Mungu alipenda mwanadamu azaliwe katika familia kama yeye alivyo familia ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna binadamu ambaye ni kisiwa. Tumezaliwa, tunaishi na tunapata utakatifu wetu katika familia. Kwa hiyo familia ni mpango wa Mungu na uchumba sugu ni mpango wa kibinadamu. Ndiyo maana wachumba sugu wakigombana hawaendi kanisani kupatanishwa. Mungu hapendi uchumba sugu kwa sababu wachumba mapendo kati yao hayapigwi muhuri na Mungu mbele ya mjumbe wa kanisa, na hivyo hawajapewa rasmi mamlaka na Mungu ya kuumba kama alivyowaambia Adamu na Eva, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Uchumba sugu hauna mapendo ya kimungu ndani yake. Kazi ya familia ni pamoja na kuishi pamoja kwa wanandoa, kuwaleta watoto duniani, kuwalea na kuwaongoza watoto wa Mungu. Kanisa linajali familia kwani ni kitovu cha uumbaji, shule ya kutambua mapenzi ya Mungu. Injili inasomwa na kutafakariwa. Liturujia inapata misingi kwa njia ya sala, nyimbo na sakramenti katika familia. Familia ni shule ya sala kwa ustawi wa kiroho na kiutu. Wazazi wanawajibika kuwafundisha watoto wao makuzi ya kiutu, sheria za Mungu, kanisa na serikali. Shule ya upendo, haki, amani na usawa. Watoto na wazazi wana nafasi ya kudhihirisha upendo kwa Mungu na jirani, hasa wagonjwa, maskini na wahitaji. Familia ni kanisa dogo la nyumbani. Upo wimbo maarufu wenye antifona ifuatayo: katika familia, baba anafananishwa na padre, mama anafananishwa na katekista, watoto ni ubao wa kufundishia wengine. Familia ya Kikristo ni lazima iwe na Kristo kama mhimili wake. Paulo anatukumbusha haya kwani familia ni wateule wa Mungu ambayo wanapaswa kuwa na moyo wa rehema, utu mwema, unyenyekevu, upole, kiasi, kuchukuliana na kusameheana. Kama kila kinachofanyika katika familia kinatambulika kuwa kiini chake ni Kristo, basi tutajwa na moyo wa shukrani, tutapokeana kila mmoja kama zawadi na tutatambua kuwa tunahitajiana na kukamilishana. Paulo anataja wajibu wa kila mmoja katika familia: wake watiini waume zenu, waume wapendeni wake zenu, watoto watiini wazazi wenu, wazazi msiwachokoze watoto wenu wasije wakatakata tamaa. Tukumbuke kuwa familia ni shule ya upendo, uinjilishaji, utu, tabia, imani na kitovu cha miito mitakatifu, ndoa, utawa na ukuhani. Wazazi tuwajibike, tuwapende na kuwajali watoto wetu. Urithi kwa watoto wetu ni malezi na elimu bora ya kimwili na kiroho. Unajisi wa ndoa ni ubinafsi, ulevi, mawasiliano dhaifu baina ya wanafamilia, mapenzi holela, suria na mithara, mitindo isiyo halali ya kuzuia mimba, mfumo dume, Unaohodhi njia kuu za maendeleo, uchumi na ustawi. Dawa ya ndoa imara ni upendo, uaminifu, uvumilivu, uwazi, uwajibikaji, kusameheana na maisha ya sala. Ndoa imeasisiwa na Mungu, ni agano lisilotanguka. Wanandoa wanajitoa na kupokeana kwa njia ya sakramenti ya ndoa, wanajitakatifuza na kutembea pamoja kuelekea ukamilifu. Tafakari. Familia ya Kikristo ni lazima iwe na sifa zifuatazo: maisha ya utakatifu ambayo kifungo chake ni upendo unaojidhihirisha katika uaminifu, uvumilivu, msamaha, uwazi, ushirikiano na sala. Tumsifu Yesu Kristo.